Pole kwa safari, karibuni tena Dar es Salaam. Mmefanikiwa kupata alama tatu dhidi ya Coastal Union. Ushindi wa goli moja, ulikuwa mchezo mgumu kiasi gani, na binafsi kama sehemu ya uongozi, assessment gani mmefanya kwenye Coastal na mchezo ambao mmetoka kucheza pale Arusha?
Mimi nafikiri tulishakubaliana kabla sijaondoka Dar es Salaam. Sitaizungumzia mechi ya Coastal Union, tutaendelea na masimango yangu. Tulishakubaliana toka natoka hapa.
Nakumbuka.
Kwa hiyo tuanzie pale kwa Kijili, mnasemaje?
Ulikuwa serious kumbe?
Tuanzie pale kwa Kijili. Na hata goli tulilofunga jana ni goli la kideo lile. Linakaribia kufanana kidogo na la Kijili lile. Sababu yote yamefungwa kwenye mwamba wa pili hapa.
Ndio. Sema la jana ile maoni tumeona mtandaoni lakini
Maoni sio mitandaoni. Kama tulivyokubaliana mwanzo wa msimu, maoni yanatakiwa yaende TFF, sanduku halijajaa bado. Kwa maoni yatakuwa yaende pale. Sio maoni yako ulete Instagram, hamna anaweza kukusaidia. Maoni yako kama imekukereketa, imekuchoma, imekuuma, amka asubuhi nenda Karume pale. Peleka kwa mguu, maana kwa email hawapokei. Peleka kwa mguu, weka kwenye sanduku la maoni, weka maoni yako pale.
Email zimefungwa.
Hatufanyi kazi, sisi hatufanyi kazi Instagram. Imekuuma, imekukereketa, imekuchoma, amka asubuhi nenda Karume pale.
Okay. Kwa hata yale maoni kwamba ni offside si nini wapeleka Karume.
Yote yakusanywa yapeleke Karume pale. TFF itafanyia kazi.
Okay.
Ni tulivyokubaliana hivyo mwanzo wa msimu. Kwa hiyo tusibadilishe njia. Njia ni hiyo hiyo. Kwamba kila mwenye malalamiko anatakiwa aende TFF. Tubakie hapo hapo. Alafu watu wa Tanga wametulia tuli. Hivi elele tu baadhi baadhi hivi wasiojua mpira. Goli la kideo kabisa lile unataka ulikosoe. Clear goal. Hatari. Jean Otos Baleke. Tutawaambia sio anafunga, maana akifunga tayari mjadala. Bora sio anafunga sasa.
Afunge nani sasa?
Baka.
Huo ndo mjadala haitakuwepo.
Maana akifunga Baleke akiwa afungi mnapiga kelele. Akianza kufunga tena kelele. Kwaje bana?
Sawa. Tuanzie pale pale kwa Kijili.
Kwa Kijili pale tunapataka mimi pale. Kosi ya shaisha, tuanzie kwa Kijili. Mnasemaje?
Pale kwa Kijili wanasema ilikuwa ni bahati mbaya alikutana nayo.
Bahati mbaya mara nne.
Hajakusudia.
Hamna. Mara nne. Bahati mbaya mara nne. Mara ya kwanza unaweza ukasema kweli hii ni bahati mbaya. Mara ya pili kuna kuteleza kwenye maisha. Mara ya tatu anaweza kupitia shetani. Mara nne. Wewe unagongwa tu mara nne unasema ni bahati mbaya. Mara nne. Hamna. Washazoea.
Umeona andiko la Ahmed leo?
Mimi siwezi kusoma maandiko haya. Andikaje?
Line mbili tu ameandika. Ameandika siku mlikuwa mna bahati lakini dunia bado inazunguka. Siku tu mtakutana dunia bado inazunguka.
Sasa mimi ndio hicho kitu sikitaki. Kama wao kweli wana dhamira ya dhati, wasitumie nini, wasitumie nahau, sijui methali. Kama wanataka Yanga waseme lini na wapi twende. Haya masuala ya ipo siku, ipo siku, ipo siku ipi?
Wao bado wanaamini dunia inazunguka.
Sawa, lini sasa tutakao tushazeeka waseme lini. Ligi itasimama hapa kutoka tarehe ngapi? Tarehe 10 mpaka 19. Watuambie eneo, watume location. Wao waambieni Yanga anasema tumeni location. Kama hamjaridhika tumeni location. Twende tena. Masuala ipo siku, ipo siku hao tushachana naye. Waseme lini na wapi. Twende tuka.
Kiwanja chochote.
Sasa hivi tumechagua sisi, waseme wao popote pasi twende.
Wakiweta Bunju.
Safi kabisa. Alafu refari mmoja anakuwa mzee wao mmoja, refari wa pili anakuwa mzee mwingine. Lile jopo la baraza la wazee lilofanya press lenyewe lipewe mechi sasa lichezeshe.
Ndio.
Ili tukisha kanda pale pasiwepo na mtu yote wa kuongea tena. Waache maneno, waite location. Ikapigwa wapi mechi? Sisi sasa hivi mechi ngumu ni Coast, Ken Gold, KMC, ndio mechi za kutuumiza kichwa hizo. Sio hawa watu hapana. Hizi ni mechi rahisi kweli kweli siku zicheza hizo. Sasa hivi tumechoka hapa saa 10. Ukituambia saa 12 tuna mechi na Simba tunashinda vile vile.
Lakini mkiambiwa mnarudiana na Coast da hamuitaki.
Mechi ngumu hiyo. Mechi ngumu kweli. Bana kesho mna mechi na Coast na KMC. Kwanza hatuchezi sababu tumechoka. Lakini ukituambia kesho saa 12 kuna mechi na Simba, sisi tunawahi kwa Mkapa mapema tu. Sababu tunajua kama hatafunga tutafunga wao.
Yesu lazima nyinyi mwafunge.
Lazima tusifunge wakafunga wao. Sio hiyo shehe wangu.
Umerudi pale pale kwa Kijili.
Kijili, Kijili mtoto Mungu ampe maisha marefu.
Umezunguka urudi pale pale.
Kijili. Mungu ampe maisha marefu sana.
Sawa. Bwana sasa ukifuatilia namna ambavyo wadau wanazungumza, mchezo wa dabi umeshapita hali.
Bado
Lakini sasa mkishinda mchezo mwingine wao wanaingiaje?
sisi haijapita, tunakwenda kufunga masimango Zanzibar.
Ndio tutakwenda kufunga mjadala. Lakini kwa sasa hivi bado tunaendelea kuzungumza kwa sababu wao walitumia wiki moja kuzungumza na sisi tutumie wiki hiyo hiyo moja kuzungumza. Kama wao walivyozungumza sisi tutazungumza hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa tumeshinda mechi na Coast, hiyo tena sio habari kwetu sisi, habari ni kuanzia kwa Kijili. Pale pale kwa Kijili pale ndipo Yanga tunapoanzia kujadiliana na watu. Kwa mtu yote mwenye nguvu ya kuzungumza, dakika ya 84 itoe nje ilete ndani, tuanze mjadala.
Conakry.
Hivi alifika? Yule alikuwa anaenda Conakry kule Guinea alifika au bado?
Ah, alifika. Alifika.
Uzuri mtoto wa Morogoro ameshaanza kurudi kucheza.
Nani?
Golikipa wao mmoja amesharudi, yule Kibonge naye amesharudi.
Ayubu
Kwa hiyo mechi ijayo wakae wote watatu hao.
Golini pale.
Ili Chama ajue anapiga engo ipi. Wote watatu hao wakae.
Na nyie mtaridhia.
Mimi nikwambieje, uzuri wa mechi ya Simba, hata kama goli ufungi wewe watakufungia. Kwa hiyo huna haja ya kuogopa hiyo mechi. Wewe nenda kaicheze muda wowote wakati wowote. Matokeo utaondoka nao vizuri nyumbani.
Sawa sawa.
Umesharidhika?
Bado.
Endelea kuhoji.
Sijaridhika.
Endelea.
Baada ya siku ile kwenye dabi ya Kariakoo kushindwa kuzungumza.
Tumeenda kuzindua. Unajua kwenye ndege
Ndege kuna nini tena chef?
Kuna mtu tumeshuka naye.
Amekuchanganya.
Kanichanganya. Kwa natamani nimuulize maswali machache, sio imekuwaje kanipotea.
Kiumbe.
Mshikaji tu hivi.
Ameelewa vibaya.
Tumetoka kuzindua tawi la Yangtze. Mmeona haya ndio mambo ya msingi ya kujadili ya mjadili ya. Tumechukua wanachama chuo chote kile cha uhasibu kile. Chote kile tumekichukua wanachama pale. Tunakwenda Zanzibar, tutazindua chuo kingine pale.
Okay. Kwa Yangtze inazinduliwa pia na Zanzibar.
Yangtze ni Tanzania kote ndio tunakwenda. Kwa na Zanzibar inshallah. Tushatoa namba, kuna baadhi ya vyuo kama viwili vinamalizia taratibu, vishakamilisha, tunakwenda kuzindua na pale Zanzibar.
Watu hawazungumzi kuhusu Yangtze, wao akili zao ziko kwenye mchezo.
Kijili.
Ziko kwenye mchezo dhidi ya Coast.
Sasa mchezo wa Coast nishasahau, tuanzie wa Kijili she. Mbona maswali una?
Okay. Nani?
Hajatoka eh?
Nani Msheli kashapita.
Msheli. Shapita basi mimi naomba nipite.
Unazuga.
Kuna mtu sio Mrwanda, sio Mrwanda, Mweritria sio Mweritria.
Shaelewa.
Nikasema ni usingizi au nini? Nijiridhishe.
Basi wewe kita kambi hapo msubiri.
Hapana. Yaani kalale bwana.
Kita kambi.
Yaani kalale bwana. Ba kesho wanangu akipenda, au sio?
Zanzibar.
Jumanne. Tunaondoka Jumanne. Boti sijui saa ngapi, ataniambia CEO baadaye. Kitu tunaondoka Jumanne inshallah, tutakuwa na mechi siku ya Jumatano. Baada ya hapo tuna mechi na Azam FC ambayo itakuja kutangazwa kama itapigwa hapa Dar es Salaam, Benjamin Mkapa. Shwari eh? Benjamin Mkapa au itahamishwa uwanja, itakuja kutangazwa. Lakini focus sasa hivi sisi ni mechi dhidi ya Singida Black Stars, miongoni mwa timu ngumu, timu tishio msimu huu. Kwa lazima tuweke akili kubwa hapo, maandalizi makubwa, tuende tukafanya vizuri kwenye mchezo huu. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga Singida. So of course wana haki ya kutamba, Wana haki ya kutamba, ndio timu pekee plus Yanga ambazo hazijafungwa nafikiri.
Masanza ametamba sana.
Kwa hiyo wana haki ya kutamba, wala sio jambo baya. Acheni Singida waongee, acheni yule pale.
Yuko wapi kule?
Yule kule.
Kule
Mbona wewe unachanganya?
Hawa nyuma ni mweupe.
Yule mshikaji alivaa jezi ya Zanzibar. Basi bana, siku mwema.
Basi umfuate.